And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
So now, ladies and gentlemen, we are opening up the show by having the first act all the way from Geita. Huyu jamaa bwana, napenda passion yake kuhusu comedy. Huyu jamaa ni mwalimu, lakini anatoka kule anasema bwana, ikifika siku za rehearsal anakuja anafanya rehearsal, anarudi Geita. Akimaliza rehearsal siku ya performance anakuambia bro, mimi nitapanda gari, nitakuja kufanya show. Bado naamini katika hiki kipaji changu nilicho nacho. So all the way from Geita, show your love for the man himself, Mr. Ngoswe! Hey!
Weka kigeta Geita. Wewe, weka kigeta Geita. How are you? How are you? Hapa natafuta mzuka kwanza wa kuperform. Wewe kuchekesha ni kazi. Anyway, ladies and gentlemen, thank you so much for welcoming me. Thank you so much. Mpige makofi. Nyie ni watu gani? Kwanza hamjui kwamba mimi ndio comedian mkubwa sana Geita. Yaani mimi kila nikifika jukwaa ni watu wanasimama wanapiga makofi. Sasa hapa nimewaletea zawadi watu wa VIP ya Keino Peanut Butter. It's the best in Dar es Salaam. I'm telling you the truth. Sasa cha kufanya ni kwamba naenda kuuliza tu kaswali kamoja tu, alafu ukipata jibu nakupa for free. Tunaanza na ladies, ladies first. Nini kazi ya peanut butter? Kama unajua nyosha mkono. Kama una natural hair, jibu kama una natural hair. So unajua akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kwa hiyo unaweza ukajibu, kumbe nitajuaje kwamba ni akili yako? Maana kama una wigi, unajuaje kwamba wigi ni ya mzungu? Sasa kama ni ya mzungu, si umetumia akili ya mzungu, sio ya kwako. Kama una natural hair na unajua kazi ya peanut butter, tell me. Ngoja niangalie kwenye marking scheme. Umekosa. Uwezo kabisa na marking scheme. Hamna mtu mwenye akili zaidi ya marking scheme. Imeisha. Sasa mjiandae kucheka. Unajua je, VIP nyinyi huwa ni magumu sana kucheka. Mimi kule Geita ndio mwanasayansi anayetegemewa. Nimesoma physics mpaka form 2. Serious. Na nimekuwa nikifanya utafiti nikagundua kwamba Tanzania tuna shida ya umeme. Umeme hautoshi, umeme unakatika katika. Si mnajua eh? Sasa nikagundua kwamba shida ni moja. Shida ni kwamba tunategemea tu vyanzo viwili vya umeme. Umeme unaotokana na gesi na umeme unaotokana na maji. Umeme unaotokana na maji unaitwa hydroelectric power. Eti umeme unaotokana na gesi unaitwaje kwa kizungu? Hujui? Watu wa regular mna hali nzuri, VIP ndio hawajui. Unaitwa geothermoelectric power. Ila mimi nimegundua vyanzo vingine viwili vipya, kipaji kipya Tanzania, mwanasayansi bora. Nimegundua kwamba kuna vyanzo vingine vya umeme, tukivitumia tutamaliza shida kabisa ya umeme. Chanzo cha kwanza ni hapa kwenye kiwiko. Umewahi kugongwa hapa kwenye kiwiko ukasikia umeme fulani? Eti haiwatokeagi? Mimi nawashangaa watu wa Dar es Salaam, mnanunua umeme wakati mna umeme hapa kwenye kiwiko. Kwa mfano mimi ukinigonga hapa kwenye kiwiko, huo umeme unaweza ukawasha hata mtaa mzima. Mnashangaa. Hizo ni chanzo cha kwanza. Chanzo cha pili ni hapa kwenye kisogo. Mwahi kupigwa hapa kwenye kisogo ukasikia umeme kichwa kizima? Haiwatokeagi. Huo umeme unaitwa Kisogo Electric Power. Na huo umeme tukipitisha bungeni tukitumia Tanzania, tumemaliza shida ya umeme. Nipigieni makofi. Basi sasa mimi nimechekesha mpaka VIP. Wow! Unajua hatuwezi tukawa na Tanzania viwanda kama hatuna umeme wa uhakika. Si ndio hivyo jamani? Hey, lakini nyie watu wa Dar es Salaam mko serious.
Yaani kila siku Mheshimiwa Rais anapiga kelele kuhusu Tanzania viwanda. Nimefika hapa sijaona hivyo viwanda. Mna magari mengi kuliko viwanda. Kwa nini Tanzania magari? Kule Geita tunawazidi. Tuna viwanda vingi. Mfano mzuri, mimi jirani yangu ana kiwanda. Serious. Jirani yangu ana mke. Mke wake ana watoto 10 na wangapi? Watatu. Na bado na ujauzito. Hicho si ni kiwanda? Hicho si ni kiwanda cha kufyatua watoto? Thank you so much, ladies and gentlemen. That was my time.
Give it up for Ngoswe. Makofi basi kwa Ngoswe jamani. Ngoswe. Ngoswe ndo mwanasayansi anayeheshimika Geita. Amesoma mpaka form 2. Sasa sijui wewe ulikotoka umesoma mpaka form ngapi, lakini wewe ndo mwanasiasa unayeheshimika. Uhitaji hata kusoma. Porojo zako tu zinatosha wewe kuonekana kwamba ni mwanasiasa unayeheshimika.
Coming up after the break.
Watu walikuwa wakifanya kiki, kamati inakaa. Enzi za Yesu inatafakari hapo Yuda, hapo Petro, hapo nani. Wanasema hii inabidi tuiandike kwenye Biblia. Inaandikwa pale, inakuwa ni kiki ya msingi.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.